Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Ni wasaa mwingine au wakati mwingine tena, mtazamaji wetu wa BeaTV, tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana zile taarifa moto moto, zile habari ambazo zinazidi kujiri na kutendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Moja ya habari kubwa kubwa na kubwa zaidi hii leo ambayo nataka nikuletee ni juu ya Young Africans kufunguliwa rasmi kuanza kusajili au kutangaza wachezaji wao, lakini pia ni wachezaji wapi ambao wanaenda kutangazwa usiku wa leo na siku ya hapo kesho ambao wamesajiliwa kwenye dirisha hili dogo la usajili baada ya kumalizana na kesi ya Augustine Okrah kutokana na Young Africans kufungiwa na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Sasa imefunguliwa rasmi kusajili wachezaji wao. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuomba unakusihi usipite au usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tunapopandisha video zetu. Bwana, moja ya taarifa ambayo mashabiki wa Young Africans na wanachama, moja ya taarifa ambayo walikuwa wanaisubiria kwa hamu kweli kweli kuisikia na kuitazama ni kufunguliwa kwa Dar es Salaam Young Africans kwa kesi ambayo kufunguliwa kwa Dar es Salaam Young Africans kuanza kusajili wachezaji wao na kuwatangaza wachezaji wao kutokana na timu hiyo kufungiwa takriban wiki tatu zimepita baada ya kufungiwa na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA kuto kusajili wachezaji ndani na nje ya Tanzania. Sasa ni rasmi, Young Africans imefunguliwa, ni kwamba Young Africans imefunguliwa kufanya usajili na shirikisho la soka duniani FIFA baada ya kulipa madeni yao ambayo walikuwa wanadaiwa. Kwa sasa ipo kwenye taratibu za mwisho kabisa za kukamilisha usajili kwenye mfumo wa wachezaji waliowapata katika kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Young Africans walikuwa wanakumbwa na kesi ya Augustine Okrah, mchezaji wa zamani wa Simba, lakini pia mchezaji wa zamani wa Bencham United kutoka Ghana, lakini pia ni mchezaji ambaye alijiunga na kikosi cha Young Africans kwenye dirisha dogo la usajili msimu wa 2023-24. Ni kwamba madai hayo Augustine Okrah aliamua kuyapeleka CAF na Young Africans na kuyaridhia na Young Africans kufungiwa kuto kusajili wachezaji ndani na nje ya Tanzania. Young Africans walikuwa washasajili wachezaji watatu kwenye dirisha hili dogo la usajili, kitu ambacho kilikuwa kinawakwamisha, kitu ambacho kilikuwa kinawazuia kweli kweli kuto kuwatangaza wachezaji wao na kuweka kwenye mfumo wa wachezaji ni kutokana na kufungiwa na shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA. Lakini pia baada ya kesi hiyo, Engineer Hersi Said na uongozi wote na wanasheria na mwanasheria mkuu wa Dar es Salaam Young Africans waliamua kuingia sasa kati juu ya swala hili kuhakikisha wanalisovu na linakatika na linaisha vizuri kabisa na wanasajili wachezaji wao kabla ya dirisha hili dogo la usajili. Kama ndivyo kwamba dirisha dogo la usajili litafungwa hapo kesho siku ya tarehe 15 mwezi huu wa kwanza, na baada ya hapo hakuna timu yoyote kuanza kusajili wachezaji wao au kuanza kupeleka wachezaji wao kuingizwa kwenye mfumo, kwa sababu dirisha dogo la usajili litakuwa tayari limefungwa. Ni sasa Engineer Said, rais wa viwango kabisa, amepambana kweli kweli, na sasa Young Africans ipo wazi sasa kuanza kutangaza mashine zao. Sasa Young Africans ipo wazi sasa kuanza kutangaza wachezaji wao wapya ambao wamewasajili kwenye dirisha hili dogo la usajili. Engineer Hersi Said amepambana kweli kweli. La moja ya usajili ambao tayari Young Africans waliukamilisha kitambo sana, takriban mwezi mmoja umepita, ni mambo huyu hapa ambaye anaitwa Israel Patrick Mwenda. Kitu ambacho kilikuwa kinamkwamisha Israel Patrick Mwenda kuto kucheza au kuto kuingia uwanjani ni moja ya hiyo kesi ambayo ilikuwa inawakumba Young Africans, ambapo TFF ya shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF iliwaambia uongozi wa Young Africans kwamba ukamilishe madai ya Augustine Okrah, ndipo mchezaji huyo Israel Patrick Mwenda ataingizwa kwenye mfumo na kuanza kucheza au na kuanza kuitumikia Young Africans katika msimu huu wa dirisha dogo la usajili, ambapo mchezaji huyo alisaini mkataba wa miezi 12 kwa mkopo akitokea Singida Black Stars. Na baada ya hapo Young Africans ikaamua kuingia sasa kuhakikisha ina solve issue hiyo, na Young Africans kama isingefanya hivyo basi wachezaji hao tusingewaona kabisa kwenye dirisha hili dogo la usajili. Hivyo imefunguliwa rasmi kwanza kutambulisha na kutangaza wachezaji wao au mashine zao mpya. Lakini pia usajili mwingine ni wa mwamba huyu hapa ambaye anaitwa Jonathan Ikangalombo, huyu ambaye anacheza kama winga wa kulia. Ni sasa kuanzia hii leo atatambulishwa rasmi katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans kabla ya kufungwa kwenye dirisha dogo la usajili ambao utafungwa siku ya hapo kesho. Hivyo mwamba huyo muda wote kuanzia hivi sasa ninapoongea na wewe atatambulishwa rasmi katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans na kuwa mwananchi halali na kuwa mchezaji halali wa kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Jonathan Ikangalombo, mtazamaji wetu wa BeaTV, amesaini au alisaini mkataba wa miaka miwili kukitumikia kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans akitokea kwenye kikosi cha AC Vita Club. Mwamba huyu takriban wiki moja imepita tangu atue katika kikosi cha wananchi Young Africans, lakini pia tangu atue au asajiliwe na wananchi Young Africans. Sasa kuanzia leo baada ya Young Africans kumalizana na kesi hiyo ya Augustine Okrah, atatambulishwa rasmi kabla ya kufungwa kwa dirisha dogo la usajili ambalo litafungwa siku ya hapo kesho tarehe 15 mwezi wa kwanza. Mwamba huyu atatambulishwa rasmi katika viunga vya wananchi Dar es Salaam Young Africans. Mashine ya kazi kweli kweli, mashine ya maana kweli kweli, ni sasa yupo huru sasa kuanza kukitumikia kikosi cha wananchi Young Africans baada ya Young Africans kumalizana na madai hayo ya Augustine Okrah. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, ni kuombe unikusi usipite usikose bila kubonyeza neno subscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama kengele ili uweze kujiunga nasi kila mara tupandisha hapo video zetu.